Mimi nitumie nafasi hii kueleza kwa kweli masikitiko, sijui niseme au majonzi makubwa sana jinsi hili jambo limetukuta sisi wanachalinze, sababu kwetu sisi wanachalinze ni msiba mkubwa sana, kwa sababu Subhash alikuwa na nafasi nyingi ndani ya maisha yetu sisi wanachalinze. Kwanza Subhash amezaliwa Msoga, kwa maana maisha yake yamekuwa ndani ya kijiji cha Msoga, lakini pia wazazi wake wamfanya biashara na maisha yao yote pale Msoga. Kwa hiyo Subhash amekuwa pia na mzazi wangu katika maisha yao ya utoto, wamesoma wote shule pamoja, na hata leo tunapokaa hapa mimi nimekuja sio tu kwamba nimefiwa na mpiga kura wangu, lakini nimefiwa pia na mzazi wangu, lakini pia nimefiwa na rafiki wa familia yangu. Lakini hilo kwa upande mmoja wa kifamilia. Lakini kwa upande mwingine pia Bwana Subhash alikuwa ni mdau mkubwa sana wa maendeleo ya Chalinze, lakini pia na Bagamoyo kwa jumla yake. Nafahamu sura ya Subhash ni sura ya Tanzania, lakini kwangu mimi nizungumzie sana jinsi ambavyo ametoa mchango wake kwa sisi watu wa Chalinze. Kwanza katika kitu ambacho nakikumbuka kwa upande wa mzee Subhash ni jinsi ambavyo yeye ametusaidia katika upande wa elimu. Upande wa elimu, kama mnakumbuka, kulikuwa na programu ile kwenye miaka ya mwaka 2000 kama sikosei na 8 au na 7 juu ya kujengwa kwa maabara katika shule za sekondari zote. Katika wilaya ya Bagamoyo tuliunda kamati ambayo ilikuwa inasimamia elimu na Bwana Subhash alikuwa ndio mwenyekiti wake. Lakini kama unavyojua michango ya watu wetu inatokana na nguvu walizonazo. Wakati mwingine michango ilikuwa midogo sana, lakini Bwana Subhash alichangia zaidi ya 80% kuona kwamba yale majengo ya mabweni yale au maabara hizo yanaamka, na baadaye wenzetu wa Suma JKT wakaja kumalizia kujenga hapa mpaka tulipofikia hapa. Lakini upande mwingine pia Bwana Subhash katika akiwa mwenyekiti wa elimu, tunamkumbuka tuliwahi kufanya harambee kwa ajili ya kutafuta madawati, sababu kumekuwa na utaratibu huu ndani ya shule za sekondari lakini pia ndani ya shule za msingi kuhakikisha kwamba tunapata madawati ya kutosha ili vijana wetu wakae katika madawati mazuri na waweze kupata elimu nzuri. Bwana Subhash aliwahi kutoa mchango wa madawati, akagawa karibu wilaya nzima ya Bagamoyo, kuanzia Bagamoyo huko pwani mpaka kule Bagamoyo kwetu ya Chalinze. Lakini sio hilo tu, pia Bwana Subhash kwa upande wa elimu ametusaidia hata vitanda vya wanafunzi katika mabweni mbalimbali ambayo amejenga. Ukiachilia kusaidia vitanda, lakini Bwana Subhash pia ameshiriki mchango wake kwenye kujenga mabweni mengi ya wanafunzi. Kwa mfano mabweni yaliyopo pale Mboga Sekondari, shule ya Moreto, shule ya Lugoba Sekondari, kule Mandela na maeneo mengineyo mengi sana. Subhash ametusaidia sana kuweza kufanya mambo haya. Kwa kweli tukitaka tumchambue Subhash kwa upande wa elimu, unaweza ukatumia muda mwingi kumuelezea jinsi ambavyo yeye alipenda kuona watoto wa Kichalinze wakisoma. Maana leo hii shule ile tulionayo ya sekondari ya Lugoba ni kama vile unaweza kusema kwamba ni shule ambayo yeye Subhash amekuwa ndiyo kama vile ndio mtoto wake, kwa sababu tokea aliposoma yeye, lakini hata pia baadaye alipokuja kufanya biashara ameendelea kuisaidia shule ile. Lakini pamoja na hilo pia kwa upande wa afya, Bwana Subhash ametusaidia mengi. Leo hii kwa mfano Msoga kwangu pale au katika halmashauri yetu amejenga vituo vya afya, amejenga zahanati, ametoa vifaa kwa maana vitanda na mahitaji mengineyo. Lakini pia amekuwa mstari mbele sana hata kusaidia watu, kwa mfano wale ambao magonjwa yao yalionekana kwamba wanataka kupelekwa nje, Bwana Subhash pia alikuwa mstari mbele kuchangia wananchi wetu waende kupata matibabu hayo. Lakini sio hilo tu, pia Bwana Subhash tutamkumbuka kwa kweli katika mapinduzi makubwa ya viwanda. Katika mapinduzi ya viwanda Bwana Subhash ana mchango mkubwa sana. Leo hii katika halmashauri ya Chalinze, kiwanda kikubwa kilichoajiri watoto wengi wa Chalinze ni kiwanda chake cha Sayona, ambacho kwa kweli mimi binafsi yangu nimeshiriki kukiona tokea kinaanzishwa mpaka kimefika sehemu kwamba sasa kinaanza kuajiri watu. Lakini la faraja zaidi ni kwamba kiwanda kile kilikuja kufunguliwa na Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais naye pia alitamka wazi kuendelea kumuunga mkono Bwana Subhash. Lakini nataka nizungumze jambo moja kwa sababu Bwana Subhash tukianza kumsimulia kama nilivyosema, hadithi zake ni ndefu, kwa maana tunaweza kusimulia vingi. Lakini juzi usiku baada ya kutokea tatizo hili, Mheshimiwa Rais alitupigia simu, alinipigia simu na kutupa pole wana Chalinze kwa niaba ya yeye kama rais wetu, ili wana Chalinze wajue kwamba Bwana Rais naye ameguswa katika jambo hili. Na katika kuona jambo hilo linakwenda vizuri, Bwana Rais aliniambia kupitia mimi kwamba nitoe salamu zake kwa wananchi wote Lakini pia kwa wenzake ambao alikuwa anafanya nao kazi, na kwamba yeye yuko pamoja sana nasi katika kipindi kigumu. Lakini pia jana ametoa salamu zake kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kwa kweli kumhakikishia tu kwamba tunaendelea kuheshimu sana maono yake na mchango wake katika kuendeleza taifa hili, lakini pia hususa ni katika kumbukumbu njema ambayo Bwana Subhash ameiacha ya viwanda. Asante.